Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania naungana na Watanzania kutoa salamu za pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ndugu jamaa wote wa marehemu Balozi Mhandisi John William Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi. Ni vigumu sana kwangu kuzungumza mengi ambayo ameyafanya, na ukiangalia katika picha ile ambayo inaonyesha tu mwaka 1956, alafu kuna kitone 2021. Hicho kitone kimeficha mambo mengi mengi sana ambayo ameyafanya hapa duniani. Sasa kwenye sheria ya utumishi wa umma kuna sifa tatu ambazo katibu mkuu kiongozi anatakiwa kuwa nazo. Sifa ya kwanza ni leadership au uongozi, na hiyo sifa kwa muda mfupi ambao nilikaa naye karibu aliuonyesha. Na uongozi ule sio katika utumishi wa umma, lakini vile vile katika utumishi wa mahakama, kwa sababu yeye ndio alikuwa akitusaidia vile vile hata katika utumishi wa bunge. Hiyo sifa anayo. Sifa nyingine ambayo imetajwa ni mtu ambaye anaonyesha direction. Kiongozi lazima uonyeshe mnakwenda wapi, na ninajua wote ambao mtazungumzia sifa zake, alikuwa ni kiongozi ambaye anaonyesha mwelekeo, tunaenda wapi. Sifa ya tatu ambayo imetajwa ni image, taswira yake. Je, ukimwangalia huyu kweli ni katibu mkuu kiongozi? Na mtakubaliana na mimi, mkiangalia picha yake pale mtaona kweli huyu ni katibu mkuu kiongozi. Nakumbuka wakati wa kujitayarisha kumwapisha Mheshimiwa Rais ili aendelee katika sehemu ya pili ya awamu ya tano, siku moja kabla tulifanya rehearsal. Ile rehearsal ilikuwa kama ndio shughuli yenyewe ya kuapishwa, kwa sababu alikuwa akiangalia kiti kimekaa wapi, umbali, muda gani unachukua kutoka hatua moja hadi nyingine. Kwangu binafsi mahakama tulikuwa tunamtegemea sana, kwa sababu yeye ni mkuu wa utumishi wa umma na kuna mambo mengi sana ambayo sisi mahakama tulikuwa tunayahitaji ambayo yalikuwa yanahitaji uharaka wa kumfikia Mheshimiwa Rais. Sasa kule kukaa karibu naye tu alikuwa akitusaidia sana, kwa sababu wakati mwingine unafahamu rais ni rais, yeye ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, hana rafiki, hana adui. Kwa hiyo kumuingia lazima upige hodi, upitie dirisha fulani. Sasa kwa bahati nzuri Balozi Kijazi alikuwa ni dirisha ambalo lilikuwa ni muhimu sana. Siku nyingine kuna mambo ambayo mahakama tulikuwa tunahitaji, anaweza kutuambia hapana, leo mudi ya leo sio nzuri, tafuta siku nyingine. Kwa hiyo huo msaada nadhani sisi umetusaidia sana kuweza kufanikisha shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo mimi naomba familia tu kwamba tusisikitike sana kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa dini. Tumkumbuke katibu mkuu kiongozi kwamba alifanya kazi yake vizuri sana, alikuwa ni kiongozi, alitupa mielekeo na vile vile alijenga taswira kwamba katibu mkuu kiongozi anatakiwa kuwa ni mtu aina gani, na mioyo yetu isiwe na huzuni, kwa sababu sifa zake ni nyingi zaidi kuliko kile kitone ambacho kinaonyeshwa kati ya mwaka 1956 alipozaliwa na mwaka huu ambao amefariki dunia. Kwa hiyo ninaombea kwa Mwenyezi Mungu tuwe na uwezo wa kustahimili, na kinachostahili kwa sasa ni dua zetu tu. Kwa hiyo kwa niaba ya mahakama tunawapa pole na tutashirikiana na nyinyi katika msiba. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.